Na serikali zetu zimeweka taratibu za kuzungumzia mambo ya muungano. Kwa hiyo mkisikia kero, changamoto nini, kama vijana, kama viongozi mnaokuja, msiingie kwenye wimbi la kuzichukulia hizi changamoto na kero kama ni jambo la kusema muungano haufai. Kuna jambo la muundo linazungumzwa pia. Muundo haufai, tubadilishe muundo wa muungano na nini. Na kwenye mjadala wa katiba, wakati tunatafuta katiba mpya, mlilisikia sana muundo, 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 serikali mbili, tatu, nini. Sasa Mwalimu Nyerere aliandika kitabu kinaitwa Uongozi Wetu na Hatima ya Taifa Letu. Na kile kitabu kikisoma, nadhani baadhi yenu mmekisoma. Tena aliandika kwa lugha mbili, ya Kiingereza na Kiswahili. Maneno amekiandika, ukisoma maneno yake, amekiandika akiwa na hasira. Ametumia maneno makali. Amewaita viongozi kwa majina na akawapa sifa mle, fulani dhaifu, fulani muongo, fulani vile kabisa. Na aliandika kile kitabu katika muktadha wa majadiliano ya muungano, kwamba mwaka 90 na ngapi, mbili sikumbuki, hapa bungeni palizuka kundi linaloitwa G55 ambalo lilipeleka hoja bungeni ya kutaka serikali ya Tanganyika. Na Mwalimu akatoka kijijini akisema jambo hili mimi siwezi kuliacha. Kaja akaitishwa mkutano wa NEC hapa, kaitishwa na caucus ya wabunge, akatumia maneno makali sana. Akaona haitoshi, kaandika na kitabu. Na kitabu chake cha mwisho kabla hajafariki kama sikosei. Naomba mkisome kile kitabu kwa sababu pia ni sehemu ya historia na urithi wa nchi yetu, na kinaeleza kipindi muhimu sana ambapo tulikuwa tunaendelea kutafuta mambo haya. Na watu walio karibu na Mwalimu wanasema ni mtu alikuwa emotional, mtu alikuwa kama kuna jambo kubwa hutoa machozi, na kuna nyakati ametoa machozi hadharani, na mojawapo ni wakati anaaga mwenyekiti wa CCM, alipokuwa anamuelezea Rashid Kawawa alifanya kazi naye jinsi alivyo, kafika mahala akatoa machozi. Na mara nyingine ni hii wakati wa haya mambo ya kutafuta serikali ya Tanganyika, kwamba watu wameamua sasa, vijana vijana hapo akina Jenerali Ulimwengu na nani ndio walikuwa kwenye G55 kutafuta Tanganyika. Na katika kile kitabu anaelezea kwa nini waliamua serikali mbili. Na kama sina hakika kama ni sehemu ya mjadala, kwa sababu hili jambo kwangu mimi miaka 54 hatupaswi kuwa tunajadili leo muungano wetu, uhalali wake, muundo wake na nini. Kama nchi kuna baadhi ya mijadala inapaswa kuwa imeshafungwa kabisa. Ukienda kwenye nchi nyingine kuna masuala ya msingi yalishamalizwa zamani kabisa, lakini hapa sisi leo na in fact hata muungano kupelekwa, kuna jamaa wameenda mahakamani kwenda kushtaki muungano kama unafaa na hufai na nini. Sasa kitu kikubwa hiki ambacho kinatambulisha nchi yetu kikiwa vulnerable kiasi hiki kwamba kila kukiwa na session ya bunge mnalazimika kuutetea muungano kama unafaa kuwepo au hauwepo. Sasa hiyo hatuwezi kuwa hivyo kama nchi kabisa. Sasa kwenye kile kitabu Mwalimu anasema kwamba tulifikiria mifumo yote Sio kwamba tulikurupuka, tulifikiria federation, si serikali tatu, si serikali moja, si na nini, na kwa mazingira ya nchi yetu muundo huu ambao tumechagua tuliona ungeweza kutufaa. Na ukiniuliza mimi, moja ya sababu za kudumu kwa muungano ni muundo uliochaguliwa. Na kuna watu wanasema bwana, mbona kuna miundo iko ya namna hii, mbona hamjachagua kati ya hii? Nikasema hivi, wewe hauoni kwamba ni fahari na sisi kuanzisha jambo tukasema wale wengine wote mbona hawakuona kama muundo wetu sisi? Kwa sisi lazima tuangalie walichofanya wengine, hatuwezi kutengeneza cha kwetu. Ndio maana kule kwetu Lushoto kuzuri sana, kuna baridi, kuna miti, mlima, kunaitwa Switzerland ya Afrika. Badala ya kule Switzerland kuitwa Lushoto ya Ulaya. Lakini somehow inaonekana kwamba lazima huku kwetu kikiwa kuzuri basi Switzerland ya Afrika. Ningekuwa mimi kule Switzerland ningesema Lushoto ya Ulaya. Kwa ndo wakati mwingine sisi vijana na watu, our mental frame siku zote ni kufit in kwenye kile ambacho kimekuwa defined na wengine, ikiwemo hata muundo wa muungano wetu. Kwa hiyo sasa nashukuru kwa fursa hii. Vijana sisi tunawategemea muwe watetezi wa urithi wa nchi yetu hii, na muungano ni urithi mkubwa sana, na ni urithi ambao ni wenu. Hamna taarifa, hamna taifa lisilo na urithi, heritage. Na tukikaa na kila mwaka tunataka kutengeneza urithi mpya, tutakuwa tunapiga matime tu, tunaongea siasa miaka yote. Muungano ni urithi wetu, lazima tuuenzi, tudumishe, tuimarishe na sisi tuwarithishe wale watakaokuja. Muungano oye! Asanteni sana.